Kwame Nkrumah ni rais wa kwanza Afrika.
Sawa.
Aliwahi kusema ya kwamba tumezaliwa Afrika,
Mhm.
tutaishi Afrika, tutafia Afrika, tutazikwa Afrika.
Mm. Mhm.
Sisi ni Waafrika. Yaani wewe kubali, kataa, sisi ni Waafrika.
Ndio. Kataa. Mm.
Na Mwakilembe, nikirudi nyuma kidogo kabla hujaendelea, Robert Constantino Matibili Mugabe, namzungumzia rais wa Zimbabwe.
Mhm. Mm. Sawa. Mm.
Watu wengi huyu vijana wa miaka 2000 hapa kama hivyo wanamsikia sikia hivi, lakini hawamfahamu vizuri.
Ni kama Urusi wasivyomfahamu.
Kama wasivyomfahamu Urusi, wamemfahamu Urusi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022.
Yeah.
Sasa Mugabe aliyekusema kwamba the problem of Africa must be solved by Africans themselves.
Mm. Mhm.
Matatizo ya mtu mweusi yanatakiwa yatatuliwe na watu weusi wenyewe.
Mm.
Nikikumbuka pia alipokuja Lavrov Afrika, ambao by the way Lavrov angekuwepo Magufuli, angekuwepo kiongozi wetu Magufuli mzalendo haswa, Lavrov angekuja Tanzania, tungempokea uwanja wa Nyerere pale, Julius Kambarage Nyerere International Airport, tungempokea pale Lavrov.
Mm. Uh-huh. Sawa. Mm. Mhm. Mhm.
Mabinti wakiwa wanakatika wanacheza ngoma za asili, tungempigia Lavrov ngoma za asili, ngoma za Kiafrika,
Uh-huh.
kwa sababu Lavrov asingeacha kuja kumtembelea Magufuli, jembe lenyewe mwenye itikadi za ujamaa ndani yake ni Magufuli Mwakilembe.
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini ndio hivyo, Magufuli wetu Mungu amempenda zaidi, ila yale mazuri ambayo ameacha hatuwezi kuacha kuyazungumzia kamwe, hata wafanyeje.
Mm. Mm. Mhm.
Hatuwezi kuacha kumkumbuka, kumzungumzia Magufuli, hatuwezi hata wafanyeje, kwa sababu sisi ni Waafrika.
Mm. Yes.
Unapokuwa Mwafrika, Mwakilembe, niwewe kuzungumza siku moja, watu wengi ambao hawafahamu, na hii ni elimu tu, watu waifahamu hii elimu ya kwamba unapokuwa Mwafrika Mwakilembe, yani kama kiongozi ni mwizi, sawa, ni kiongozi wetu huyo, maanake sisi ndo tumeamua awe mwizi.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Kama tuna kiongozi labda ni mvivu, ni mla rushwa mkubwa, hao ni viongozi wetu, ni Waafrika, maanake sisi ndo tumeamua hao wawe hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lavrov alisema kwamba Waafrika lazima wajifunze kutatua mambo yao wenyewe.
Mm.
Kwa lazima tujifunze kuzungumza ya kwetu katika ya kwetu, katika misingi ya Kiafrika zaidi.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilimsikia mama aliongea juzi kuhusu mambo haya ya jinsia, mambo ya upinde upinde haya.
Mm. Mhm.
Alisemaje Mwakilembe mama?
Mama alisema hizo sio tamaduni zetu sisi.
Sasa
Hizo sio tamaduni zetu, ni tamaduni za watu wengine zisiletwe huku kwetu. Lakini pia kuna hatua huyu ni mama, lakini pia kuna hatua serikali yake imezichukua, lakini ila wewe umenikatisha bwana, maana mimi bado sijaongea.
huyo ni mama huyo. Ngoja kwanza, huyo ni mama huyo.
Sasa huyu ni mama, lakini pia serikali imechukua serikali yake.
Sasa mama aliposema hivyo Mwakilembe, mama aliposema hivyo kwamba zile nini
Zile ni tamaduni za watu wengine, sio tamaduni zetu sisi.
tamaduni za watu wengine, mama ameongea kwamba zile ni tamaduni za watu wengine.
Ndiyo. Eh, yeah.
Ni kwamba mama pengine alitamani kuongea kiundani zaidi, lakini kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo mama yetu ni kwamba ametuma ujumbe ni tamaduni za watu wengine.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Sasa mimi ni nani Mwakilembe nipingane na mama?
Mm.
Mimi ni nani Mwakilembe nisema mama hapana? Ni nani pingane na mama? Yule ni mama yetu, sawa?
Mhm.
Ni mama mtu mzima, ameona mengi, ni mlezi.
Ndio. Mm.
Mbali na kwamba yeye ni rais, ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania, lakini ameongea vile, ametuma ujumbe kwa Watanzania kwamba zile ametuma ujumbe kwa wazazi na walezi wenye watoto
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
wamsikilize. Sema Mwakilembe, shida ni kwamba mama sio mwanasiasa Mwakilembe.
Mhm.
Sasa mama wewe siasa anazipeleka.
Mm.
Mama sio mwanasiasa, amekuwa katika misingi ya Magufuli, amekaa na Magufuli Ikulu, amemuona Magufuli anavyofanya.
Mm. Yeah. Mm.
Mama ana vitu vingi sana ambavyo amejifunza, ambavyo anavifahamu kuliko mimi na wewe Mwakilembe. Sasa alivyoongea vile Mwakilembe, hawa chawa wake hawa walisemaje Mwakilembe?
Mhm. Aha. Sasa hapo umekuja bwana, maana ulinikatisha, kumbuke.
Okay.
Na faini hapa nitakupiga faini kwa sababu umenikatisha wakati naongea.
Hakika ndugu yangu. Hebu tuanze mwanzo. Machawa wa mama hawa machawa wa mama wanasemaje sasa?
Na mimi nimesema machawa wa mama wao wanakwama wapi, wanashindwa wapi? Kwa sababu neno chawa si neno baya, sawa? Manake ukisema mimi ni chawa ni mtu manake muumini wa kiongozi ambaye kiongozi huyu wewe umeamua kukaa kwake. Tumeona hata makanisani umeona okay, sawa. Sasa pointi yangu ilikuwa ni hapa Bwana Mwandagasya. Unajua lazima tuweze kuwaambia watu, kuwashuhudia watu. Yaani wewe mtu ukijitambulisha, mimi kama mimi ni chawa wa mama, lazima uweze kumjua kiongozi wako vizuri na uwe na la kuwaambia watu kuhusiana na yale ambayo kiongozi ameyafanya. Ninaongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna Mbelgiji ametoka Ubelgiji juzi, amekuja ameongea hoja. Mimi sioni hoja nzito.
Huyo ni Mbelgiji, ni wale ambao walisababisha Kongo ikabaki pale ilipo leo Kongo.
Hey. Yes.
Unajua Mwakilembe, Kongo imeharibiwa na Wabelgiji waliomuua Patrice Lumumba, wakamuua Lumumba, wakachukua mpaka jino ni Wabelgiji Mwakilembe.
Sawa. Wabelgiji hawa
Umenikumbusha vitu vingi, Wabelgiji wameharibu Afrika hii sana sana.
ndio.
Unamuua mtu, unaiba mpaka jino lake. Unamchukua Mwakilembe mtu Lumumba ulimchukua, wakamkatakata vipande vipande Lumumba, mwisho wa siku wakaenda kuchukua mpaka jino lile wakaiba, wakalipeleka Ubelgiji.
Baada ya kumyeyusha kwenye tindikali.
Tuendelee Mwakilembe.
Sasa Mbelgiji amekuja, hoja kubwa ambayo ninaiona, bei ya maharage inafanana na ya nyama, sijui mchele uuzwe 1000. Yaani hana vitu vya mashiko, vitu vizito vya kuweza kuviongea Mbelgiji huyu, sawa. Lakini kitu kingine pia ndio ambapo wanasema okay, hawa chawa mama jamani wako wapi? Kwa nini msimjibu huyu mtu kwa hoja? Yaani msipige kelele, lakini mumjibu kwa hoja. Kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Umemwongelea mama hapo kuhusiana na anayoyafanya sasa hivi, lakini haya kama ulivyosema, mama sio mwanasiasa kama vile ambavyo mtangulizi wake hakuwa mwanasiasa. Magufuli amefanya mambo mengi makubwa. Magufuli amefanya vitu vingi vikubwa ambavyo
Mwakilembe, kwa nini nimekwambia mama sio mwanasiasa? Tangu nimeanza kumfahamu mama yetu, sawa, sio mtu wa majukwaa sana, sio mtu wa kuzungumzia watu wengine.
ndio
Yaani wewe uta mama amekaa sehemu, amekaa jukwani anawazungumzia watu wengine. Tangu amekuwa makamu wa rais, tangu miaka hiyo enza katiba, tangu mama hajawahi kukaa kumzungumzia jukwani mtu mwingine ovyo ovyo.
ndio
Umeona? Kwa hiyo huyu tunamuita sio mwanasiasa, yeye ni mtendaji tu, yuko pale kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Sasa kama mama yeye sio mwanasiasa, mama ni mtendaji mkuu wa hii nchi, ana mambo mazito makubwa ya kufanya Mwakilembe.
Sawa, ndo narudi.
Najiuliza hawa machawa wake sasa, maana nahisi kuna kipindi aliongea kama nahisi ni Kikwete kama sikosei, akasema kazi ya chama vijana, sina hakika kama ni Kikwete au ni Nyerere au ni Magufuli. Akasema nyie wanachama wa CCM nendeni mkakitetee chama mtaani kwenu,
Yes.
nendeni mkazungumze mazuri ya chama chenu, nendeni.
Nadhani ilikuwa Magufuli.
Chama kinajengwa na watu, chama hakina shida, shida ni watu. Misingi ya CCM tangu mwanzo ni misingi ya kijamaa, ni misingi ya kitendaji.
Yeah.
Kuna bwana mmoja anasema hivi, shida sio katiba ya nchi. Katiba yetu ni moja ya katiba bora kabisa duniani, katiba nzuri, isipokuwa katiba hiyo haifuatwi vizuri.
Yes.
Katiba hiyo haifuatwi vizuri, na kama ni kurekebisha ni sehemu ndogo sana, lakini katiba yetu haina shida Mwakilembe. Ni sisi ambao
Mwandagasya,
naam, tuendelee.
Naomba nikukumbushe kitu kingine. Kama ulivyosema, sisi sio wanasiasa, sisi ni wazalendo wa Afrika. Na Tanzania iko Afrika, haiko Ulaya. Tunaongelea masuala ya Afrika. Mwandagasya, hata ukipitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ile ilani imenyooka, iko sawia. Umeona? Na ndio ambayo Magufuli pia alikuwa anafanya nayo kazi. Ingekuwa ni mbovu, watu duniani wasingekuwa wanamkubali nani? Magufuli. Umeona? Kwa kitu nilichokuwa nakiongea bwana Mwandagasya, huyu Mbelgiji aliyetoka Ubelgiji amekuja anailaumu sana awamu ya tano, sawa, okay, pamoja na yote yaliyotokea, sisi binadamu najua na vitu vya namna hii, lakini awamu ya tano inalaumiwa sana, alafu anakuja kumtukana awamu ya sita. Sasa choo wa mama wanashindwa kumjibu kuwa kwanza huyu mama kama mama anaendeleza yale ambayo Magufuli aliyaacha, na ndio maana kuna anazindua vitu vingi. Na juzi hapa mama ameongea kitu kimoja cha msingi sana, nikukumbushe bwana Mwandagasya, inawezekana.